Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Vipi, shwari?
Bwana fresh, habari za kwako?
Safi kabisa. Tunaona ubaya ubwela ukiwa unaendelea.
Huu ndio mkaango. Ukisikia mkaango ndio hili jiko la kuivisha nondo. Yaani ukijikanyaga kwenye jiko hili lazima uondoke.
Jiko la kuivisha nondo ni lipi, wewe au Simba Sports?
Si Simba Sports, ukizungumzia mimi uzungumzie mimi kama mimi. Unazungumzia Simba Sports Club. Chama la wahenga, chama la wanaharakati. Muda wake umefika. Wanaendelea kuumia mtu mpaka mtu. Wametuvusha, nilikwambia wanatupeleka wapi? Visiwani. Kule si ni nyumbani. Kwa hiyo walipiga hesabu kwamba sisi tuko ugenini, kule tuko nyumbani. Na kimewakuta kule kule. Pira jingi, uwanja umekubali, lakini wenzetu wamepeleka kidimbwi chao kule, uliona uwanja ulikuwa mweupe. Mechi ya kimataifa na mechi ya ligi inaonekana mechi ya ligi ndio inaonekana ina hadhi ya kimataifa. Au kuona kule Zanzibar. Simba kule nyumbani. Yaani hao jamaa hadi sasa hivi kila sehemu wanakataliwa. Hawana jamaa, hawana rafiki. Sasa watakuwa na nani? Sasa kama wameenda kule na uwanja ukujaa, kuna nini? Manake urafiki watu washawakataa. Kwa hiyo sisi unaona tumeenda kule lakini heshima yetu umeiona ile. Uwanja wa Amani unauona ulivyokubali. Ile ndio hadhi ya Simba. Kokote tunapokwenda watu wapo.
Sasa umesikia huko ambacho Azam analalamika kuhusu magoli ambayo mmeyafunga Simba.
Wanalalamika Azamu au wanalalamika upande wa pili? Nataka nipate
Kocha amezungumza jana Mnandi. Hujamsikia kocha Mnandi?
kocha wa timu gani? Sasa ule kocha ule muuni tu. Kocha anaweza kuwa yule. Kocha anaweza kuitwa Tausi. Wewe ushawahi kusikia kocha anaitwa Tausi? Wewe unafikiri ligi ya kina mama ile? Ile ligi ya wanaume. Makocha anatakiwa wawe wanaume. Wewe mtu anaitwa Tausi anakosa kulalamika. Atakuwa angalia alipojikwaa, asiangalie alikoangukia. Ile timu wenyewe walioianzisha ile timu wanajua wameanzisha timu kwa sababu gani. Sawa? Wameanzisha ile timu kwa ajili ya kuuza vingamuzi. Hawakuanzisha ile timu kwa ajili ya kufanya vizuri uwanjani. Wewe unajua wameanzisha ile timu kwa ajili ya kufanya vizuri uwanjani? Ile imeanzishwa kwa ajili ya kuuza vingamuzi.
Kwa hiyo unamwambia nani? Unamwambia kocha au nani?
Yeye kocha zamani kwambia anatakiwa angalie alikojikwaa, asiangalie alikoangukia. Yeye analaumu pale alikoangukia, anajua kilichomfanya anguke pale nini. Angalie kule alikojikwaa. Sasa analaumu nini? Kuna goli la offside? Yeye kasomea mpira wapi?
Analalamika goli la Fabrice Ngoma.
Goli la Fabrice Ngoma lifutwe basi.
Offside.
Kama sasa hivi taarifa zipo wanasikia, tunaomba TFF na bodi ya ligi wafute lile goli. Sikalalamika goli moja. Lifutwe lile goli la Ngoma. Kwa sababu Ngoma ikilia sana mwisho wa siku inachanika. Futa goli la Ngoma, bakisha goli la Haaland wa Tanzania. Sawa, abakishe goli la Haaland wa Tanzania. Si ndio neno kwa halali maka kalalamikia au yote. Kama vitu fute yote. Na tuzo ya man of the match iende kwa kocha.
Bwana. Sasa.
Hao wanasemaje? Wafute magoli yote afu tuzo ya man of the match iende kwa kocha, Bwana Tausi.
Bwana.
Wewe kocha kufundisha timu ya kina mama anafundisha wanaume wapi na wapi? Hao unafikiri watafika mbali hao?
Unayatupa maneno Mnandi.
Sio na yatupa, nasema ukweli. Wewe kaletwa hapa mechi mbili anashinda, anajifanya yeye tumepata kocha Mwarabu, kocha anajua mpira, anacheza na hao vikundi vya wauni. Sasa kafika kucheza na watu sasa. Kafanya nini? Anasikia anaanza malalamiko. Mbona yule Hashimu akulalamika yule? Kaongea mambo mengine kabisa. Yalalamike yeye nani? Yule anatafuta sababu kwamba akitaka kuondoka atafute sababu ya kuondokea. Nadhani yule amalizi mechi nne. Hii mechi yake ya tatu. Kama Bwaga Bwaga angekuwa anakutana naye mechi inayofuata naye Bwaga Bwaga angemkanyaga yule, angeondoka. Ila kwa sababu anaenda kukutana na hao wenzake pipa na mfuniko, ataendelea kushinda. Lakini naamini sidhani kama atamaliza mzunguko wa kwanza yule. Azamu ndo msimu wao kufukuza makocha 10 msimu huu. Kwa timu ile, ile sio timu ile brother. Timu ina wachezaji wazuri lakini inaonekana haina management nzuri.
Mnandi, kulikuwa kunazungumzwa hapa kwamba Simba Sports Club haina kikosi kipana. Kitoka Debora Fernandez nani ambaye anaingia katika pitch? Jana kimeonekana kikosi ambacho kipana. Anatoka Debora Fernandez, anatoka Hawa, wanatoka baadhi ya wachezaji lakini wanaingia wachezaji wengine ambao wanaenda wanapeleka moto. Tunaona dakika za mwishoni walikoswa koswa sana Azam FC. Unawaambia nini ambao wanazungumza hivi?
Mimi najua Tanzania hatuna wachambuzi, tuna wapembuzi. Yaani wao hata gazeti wakilinunua baada ya kusoma vichwa vya habari na kuingia ndani, wao wanasoma vichwa vya habari wanaishia pale. Gazeti inaandika kichwa cha habari kikuvutie, uende ndani ukaiangalia habari vizuri. Wao wakisoma kichwa cha habari wamemaliza. Leo gazeti lipo la Mwanaspoti hapa linaandika Baka moja moja. Sasa hujui Baka moja moja nini?
Limeandika hapo la Mwanaspoti Baka 1-1. Sasa ndakuwa uingie ndani ukadadavue hii 1-1 inamaanisha nini? 1-1 sare, 1-1 lada mwendo staili kutembea 1-1, maana kuna mambo mengi kwenye 1-1. Kwa hiyo utakuwa itofasiri wakati umesoma ile habari ndani. Lakini wao wanasoma vichwa vya habari, alafu wanakuja kwenye habari wanazungumza anachokijua wao. Wao kama wana habari watakuwa wazungumzie vitu vilivyokaa kwenye njia, na sisi tunawasikiliza wao, ndio kioo cha jamii. Wao wanapotupotosha, sina sisi wote tunapotoka. Ila kwa bahati nzuri wa Tanzania sasa tumeenda shule. Sasa hivi hatuongopewi, hatuna muda kwa hadithi hadithi na mababu zetu. Sawa eh? Sasa tunafuatilia wenyewe, mechi inaonyeshwa. Kama hujaangalia kwenye kibanda umiza, eka bando tu kwenye simu yako. Unaiona moja kwa moja. Huu sio muda 277 huu. Redio kwa mjumbe. Mpira tunauona mpaka kiganjani. Kwa hiyo hatudanganywi. Kwa hiyo hao wapembuzi wa nchi hii sasa hizi hatuwajibu kwa maneno. Wanajibu wenyewe kwa vitendo. Sawa, tumeambiwa hatuna muunganiko. Kikosi chetu sisi kina thamani kama ya wauza mchicha. Lakini mwisho wa siku saizi wao wanaanza kuwasikia. Simba jamani tayari ishajipata. Sisi hatuongei. Au umesikia Simba tumesema tunajipata? Slogani yetu, timu yetu bado tunajenga timu msimu huu. Kama walivyotuambia wao, na sisi tunajenga timu. Tumetoa kikosi kizima, tumeleta wengine wapi? Kwa hiyo hatuwezi kuwa na matarajio ya kuchukua ubingwa wala kufanya vizuri kimataifa. Sisi tunajenga timu. Lakini mpaka sasa Simba ashachukua tuzo ngapi? Mpaka sasa huu mchezo ngapi? Mchezo wa tatu. Maana za mechi ishachukua ngapi? Tatu. Tuzo zile za mchezaji bora na kocha bora ngapi jumla?
Jumla 5.
Sawa, na sisi tuweke zile namba 5 kwenye jezi kama walivyoweka wao. Wao wameweka namba 5 5 kwenye jezi za njano.
So ameweka nyota 3.
Yeah?
Nyota 3.
Nyota tatu za nini? Wameweka namba 5 5. Humu unaona kweusi kwenye mikono zile zote ni 5 5. Ukihesabu kila mkono mmoja una 5 magoli eh? Sasa magoli na tuzo, kipi tuweke?
Yeye amefurahia kukufunga wewe.
Wewe umefunga goli hujapewa hela. Tuzo manake kuna hela unapewa. Sasa tuweke kipi? Sasa tutaweka tuzo. Sawa, zile tuzo zina hela. Goli lina hela. Goli mpaka mtu afunge goli nyingi mwisho wa msimu ndo anaenda kuchukua tuzo tena peke yake.
Goli zimemfanya achukue alama 3 kwako.
Hizo alama tatu kwangu walizochukua ni zile alama tatu za mchongo. Sasa hizi tunawaona wamecheza na timu ambaye ndo kwanza imepanda daraja, yani timu changa imetoka kusoma kwenye miti huko, lakini umeona pale chupu chupu, mpaka kuna gazeti limeandika pale. Naomba na wewe babu Ali kutoka hapa kalinunue lile gazeti la Mwana Sport kabisa, sio la Jangwani, lile la michezo ya nchi nzima, sio la Jangwani pale kwenye bwawa kule kwenye carbon dioxide lipo pale limeandika Baka 1-1. Sasa sielewi Baka 1-1 nini? Na wewe ulinunua lile kalisome ndani. Siku ya kuja tena iwe kesho kutwa, ukija utaniambia una maana gani lile gazeti. Mwenyewe nimesoma kichwa cha habari. Yani inamaanisha msimu huu ni msimu wa maangamizi. Ndio maana nakwambia Simba kama gwaride. Sawa eh? Simba hawana beki wala hawana forward. Yaani yoyote anakufunga. Ukiambia kulia geuka, si mnageuka wote? Mbele geuka, si unageuka, nyuma geuka. Maana wa mbele atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa mbele. Yaani Simba unashangaa yule Ateba anaweza akawa kipa. Alafu yule Kamara akawa striker. Kwa Simba ilivyo sasa hivi. Kuna mtu aliamini kama Fabrice Ngoma jana angeanza? Kuna mtu aliamini? Ndio maana nimekuambia kocha yule ana CV za makocha wote wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Alafu yuka CV ya mtu huyu mmoja. Sababu afanye mtu mmoja anaingiza watu watatu wanne kwa pamoja. Yaani kuamaanisha kwamba anajua. Hamuogopi mpinzani.
Mchangiaji aliyopita amewatamani Young Africans bwana, dabi mapema sana. Wewe hilo unaliona kubatwa na Young Africans mapema?
Mimi focus yangu kwanza, hao unaonitajia kama unanihalamisha. Hiyo ni halamu kwangu. Wao mpaka sasa wakimfunga Simba wanakuambia ndio finali yao na ndio ubingwa wao. Hata kama kombe hawajachukua. Wao akili yao mpaka sasa wanawaza kumfunga Simba tu. Watalala kwenye mikorosho, kwenye miembe, kwenye miarobaini, makaburini watalala ili wamfunge Simba. Sasa sisi huko tushavuka huko. Sisi huko tushavuka. Sisi focus yetu kuangalia mashindano makubwa barani Afrika. Na ndio maana
Upende kumfunga mtani?
nikimfunga yeye kama kafashoga tu. Yaani kawaida. Yaani mimi seki stress eti akinifunga niweke stress, mimi ninachoangalia kule, je, nafanikiwa? Lakini wao mpaka leo toka miaka hiyo bado wako kwenye zile zilipendwa zile. Tukifungana sisi ndio inakuwa mwaka mzima unatamba tu. Si ndio maana wameweka 5-5 humo kwenye jezi. Hivi ndilo tukio walilofanya Simba miaka miwili mfululizo. Bara zima la Afrika halijawahi kufanya. Timu zote kubwa unazojua wewe, National, Wydad, sijui Mamelodi, Express ile Tunisia, Raja, hakuna alofanya. Toka 19 tumefanya sisi. Nani alimpiga mtu goli 7 kwenye makundi? Toka 19. Unaweza kuniambia? Au kumpiga mtu goli 6 kwenye makundi, unaweza kuniambia? Kafanya Simba tena miaka miwili mfululizo. Kampiga Oloya, kaja kampiga John Galas. Je, uliona sisi tulibandika kwenye jezi? Au tuliweka kwenye mistimu? Tuliweka mabango kwenye nchi, wangekuwa wao. Sawa? Mpaka bendera yetu ya taifa mwingine wangetaka waweke zile saba. Kwenye bendera ya taifa wangetaka waweke 7 7. Kwa sababu wao wanajiona kama ndio wenye nchi hii. Kwa sababu hawa sio watu wa mpira. Ndio maana mimi nakiita kikundi cha wauni. Muona bwana, kwa sababu ni watu ambao hawajitambui. Kwa hiyo sasa hizi wanaanza kutufunga sisi. Sasa mimi mwezi wa 10 kama alivyosema mheshimiwa hapa, sio namna gani? Mimi hata wakiwezekana leo hii tukitua tu pale bandarini.
Sawa? Kama uwanja upo pale, tuwekewe pale pale tupige. Au waweke magoli pale baharini kwenye makontena pale. Tukipige pale pale. Sio kusubiri si lini, pale pale baharini boti kitua tu. Kwa hapa kuna meli zile za makontena. Pale juu tuweke magoli pale tukipige pale. Na tunawaweka. Sasa bwaga bwaga sio wanatusumbua. Nimekwambia Tanzania, sawa? Hakuna beki wa kumzuia Haaland. Sio, umenielewa?
Haaland wa Man City au yupi?
Haaland wa Simba Sports Club. Huyu ni ndugu yake na yule wa Man City. Kama ulikuwa hujui, yule ni ndugu yake, yule mkubwa huyu mdogo. Au hujamuona alichokifanya jana? Sweka gani kashaye kufanya hapa Tanzania? Awe wa ndani au wa kimataifa. Nani kashaye kufanya tukio kama lile? Au hujaona? Anachukua mpira mbele ya watu watatu. Na golikipa wao anakuja, kuna mtu wa nne anakuja akamwambia wewe, hebu soma namba ya jezi hiyo. Imeandikwaje? Sio Ndemla mimi. Mimi ni Ateba au Haaland wa Tanzania. Ngoma ile pale naenda kambani. Hakuna striker anaweza kufanya kama yale aliyofanya yule. Kwa yule mwanangu, one mistake one goal. Sawa eh? Yule ana balaa. Sasa kama ndio ingekuwa wale ndugu zetu Kiamba Mkumbe wale walokutana nao kule Zanzibar. Unawapata wale Kiamba Mkumbe wanafanya kazi za ndani kule Ethiopia. Yule alikuwa anafunga goli 20 peke yake. Sababu nafasi aliyopata jana moja yule kaenda kambani, tena ngumu. Yaani hata wewe Babu Ali ile upewe tu, ushike ule mpira mkononi nao ufungi. Sio na mguu, ushike mkononi Babu Ali uzunguke nao mbele wale mabeki ufungi. Hey, so urushe ukimbie nao huku umeung'ang'ania. Yaani uwapite kwanza wale mabeki afu ndo urushe golini nao ufungi. Lakini ule mwamba uko mguuni hapo. Kautengeneza na mguu wa kulia, mguu wake wa kushoto umeenda kambani. Unajua na magoli mangapi mpaka sasa? Mpaka sasa amescore goli hizi 3. Goli moja refa kaondoka nalo. Yule refa aliocheza mechi ya hapa na ile Tripoli kaondoka nalo lile goli. Lakini goli zake zilikuwa 4. Katika hizo goli 3, goli 2 kafunga na mguu wa kushoto. Goli moja pekee ndo kafunga na mguu wa kulia. Kwa hiyo mtu ana balaa. Huyo Ateba mimi nishambadilisha jina, msimuite tena Ateba. Kokote ninakomzungumzia huwa anaitwa Haaland wa Tanzania. Na mapema tu, naamini mzunguko wa kwanza ukiisha tu kiatu chake kashakabidhiwa. Yaani mapema akabidhiwe kiatu.
Unahisi atakuwa na goli ngapi?
Yule nishazungumza atafunga goli 30, lakini nilikuwa sijamwangalia kwa mtazamo wa juu. Lakini mpaka sasa nishaziona goli zake na goli 50. Plus anafunga msimu huu.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.